Majina naitwa Peter Langat, naishi upande wa Chisiriko, upande wa Kamoro pande ya chini. Nimefika hapo hospitali nikuja kuona mama, nikafika nikapata mama mwingine, mama mzee amerepiwa. Mambo ya ajabu, na ni ajabu. Mtu anafungua box D kwake, ni kumbe anaenda kufungulia box D kwa mama mzee. Mama ya miaka 80, 90. Sasa ukiona mama kama huyo, hiyo ni maajabu. Sasa tumejaribu kumuona mama, tumejaribu kumsikia kama vile mama anaongea. Ni kijana tu mdogo ambaye alienda kwake, akaenda akafanya vituko ambaye yeye kafaa. Mama kuripiwa. Nyanya si mama, kuna mama na kuna nyanya, lakini huyu ni nyanya, nyanya mzee. Sasa nakuta kijana mdogo ya miaka kadri anakuja kumnyang'anya mama. Anaanza kumpiga kofi, anaanza kumnyonga, anaanza kumfanyia chenye anafanyia mpaka akaweze kufanyia kitendo ambayo haiwezi kafaulu, ikafanyika dunia hii. Sasa tukaona hiyo kijana ili angefanyiwa kama atashikwa, sheria achukue sheria mikononi mwake. Serikali achukue sheria mikononi mwake. Hiyo kijana hata akasiritiwa, hata kama atafanyia chenye anafanyiwa, asikie uchungu ile mama alisikia. Kwa hiyo hiyo kijana sio kijana mzuri.
Labda ungetoa wito gani kwa vijana kama hawa?
Vijana kama hawa sasa, wacheni tabia kama haya. Bangi siwachukue mbaya. Vitu vya kulewa, ulevi siwachukue vibaya. Sasa ukichukulia vibaya na utaingia mahali mbaya. Chukua kitu ambaye inaweza kukusaidia, usichukue kitu ambaye haiwezi kukusaidia. Sasa kama hayo inakusaidia nini sasa? Hiyo tayari sasa umeingia jehanamu. Ya tayari umefanya kitu ambaye mbaya. Kijana yote ambaye anasikia atafute mwito zake, atafute vile ataweza kuishi kwake, aoe kama hiyo kitu inamsumbua, kama mambo ya wanawake yanamsumbua, atafute bibi.
Aoe.
Kuna wasichana wengi. Kuna hata ya mbao mbao, anata town atafute la mbao mbao kama anahitaji. Kama anahitaji, ndio hiyo sio kitu ambayo ni mzuri. Ndio.
Johnson, uko sawa?
Ile Wanjiru Njenga, na mwenye ameumia ni mama yangu.
Mnakaa kijiji gani?
Tunakaa Subukia Tiboroa, Kenyere Village. Siku ikiwa siku ya tarehe 26 masaa saa 2:30 hivi, mamangu alikuwa akikula chapati yake, anajua kujipikia na kila kazi yake anafanya. Halafu kijana akaingia kwake akaanza kumchapa na hakumwitisha pesa ama kusema kitu, kuchapa tu, akiwekea kidole kwa mdomo ili asipige duru. Halafu akaangusha yeye chini, akamfanyia mambo mbaya. Kitabu tena akatoka nje huyo kijana na akaacha simu kwa nyumba. Mamangu akachukua simu kwa nyumba jikoni, akavuka jikoni, akaingia kwa nyumba kubwa na akaingia na simu hiyo ya mwenyewe. Alafu kesho asubuhi ndugu yangu akaja kumuita ili wapike kachai kidogo wakunywe. Akamuuliza mama, kwa nini nimefungwa nje? Naye akasema nilikuwa nimevamiwa nami nikafunga ndani na akanifungia nje. Na niko na simu yake hapa. Si wakati ya hiyo nikaitwa kwangu sababu niko mbali kidogo. Pale nimeoleka. Nikakuja, tukakuja na dadangu mwingine na wanakijiji na majirani. Alafu tukaambiwa tusiguse kitu yoyote. Tumane polisi, polisi wakuje. Nao polisi wakakuja na wakiwa na gari yao na wakachukua picha yote kwa hiyo nyumba na wakachukua hiyo simu wakaenda naye. Alafu hata kuleta mpaka hapa hospitali juzi. Walitoka hapa wakiniwacha nikienda X-ray ndio wakarudi nyumbani. Sasa tungetaka mwenye alifanya kitendo hiyo achukuliwe hatua kali na serikali ili awe funzo kwa wengine.
Labda wewe kitendo hicho ulikichukulia namna gani?
Si ni hatari sana sababu alikuwa anataka kuua mama yangu. Ni Mungu tu ndiye alifanya mama yangu asiuawe.
Na ni kitendo cha uchungu.
Eh?
Ni kitendo cha uchungu.
Sana sana, hata kama ni wewe, hata kama ni wewe, mtu yeyote lazima awe na uchungu. Sababu hata ni mama yangu, mimi ni mtoto yake mkubwa, niko na miaka 63.
Na mama kuna ngapi?
80 na kitu, sijui 80 ni juu ya gani, lakini amefika 80.
Tumesikia kwamba bado alisababishiwa majeraha mengine, amegongwa wapi na wapi?
Mashavu hapa hivi na akaribiwa sehemu za siri. Mama yangu anasema alikuwa anamchapa tu na makofi. Sababu yeye ni mzee, si unajua na anastuka. Anachapa hivi, anachapa hivi. Sababu usipige duru. Akiingiza kidole kwa mdomo hivi. Hata hapa inaumia, hata hapo amefura.
Sasa tungetaka haki yake ionekane. Hiyo tu.
Umepata ripoti yote kutoka kwa polisi, kijana ameweza kukamatwa?
Niliambiwa, nikapiga simu nikasema, niambiwa hata nikaambiwa jina yake. Lakini jina yake hatuwezi kusema. Hata kama nikikwambia wewe hatuwezi kutambua.
Lakini ameweza kukamatwa ama namna gani?
Si walienda mpaka kwao wakakuta ametoroka. Sababu jina yake inaonekana kwa simu.
Jimson?
Unajua ndugu yangu amejenga kando hivi na bibi ya ndugu yangu mwingine kando hivi. Yeye anajua kupikia yake kila kitu kwake. Sasa haja kwenda tukupikiwa na watoto. Sasa alikuwa shughuli yake ya kupika chapati akikulaga. Ndio akakutwa.
Kwa hiyo Badala ya Krismasi kusherehekea aliachwa akiwa na uchungu.
Tarehe 26 usiku. Ndio alihatamiwa.
So hapo jana masaa ya mchana tuliweza kupokea ajuza wa miaka 80 hivi. Aliletwa na afisa wa polisi na watu wa familia yake, na ripoti kwamba alibakwa usiku wa kuamkia jana na kijana ambaye anakisiwa kuwa jirani yake. Ajuza huyo alipofikishwa hapa kwetu, alipokea huduma ya dharura, na baada ya kuangaliwa na kupimwa na madaktari wetu, ikaonekana kwamba anahitaji kupelekwa kwa chumba cha upasuaji kwa sababu yale majeraha alikuwa amepata. Alipopelekwa chumba cha upasuaji alifanyiwa upasuaji na majeraha ambayo alikuwa amepata yalirekebishwa, na kwa sasa anaendelea kupata nafuu na anapokea dawa na matibabu mengine hapa hospitalini. Pia ameweza kujaziwa zile fomu za kisheria ambazo zinahitaji kujazwa baada ya mtu kubakwa, na polisi wanafuatilia mambo yake kwa karibu.
Yes. Labda hali yake kwa hivi sasa iko namna gani?
Ajuza huyo ako sawa sasa, anakula kwa sasa, amelala, lakini hali yake iko njema. Tunatarajia kwamba atapata nafuu na aweze kwenda nyumbani baada ya siku 2 ama 3 hivi.
Labda wewe kama daktari, labda kuna wale labda hupata hivi visa vya ubaka ama kuna jinsi?
Kuna majeraha alikuwa amepata katika sehemu ambayo tunaita pelvic region ambayo alihitaji kurekebishwa, na pia alikuwa amegongwa kwenye uso wake chini ya jicho la kulia, lakini jeraha la jicho tunalitibu tu kwa madawa na tunatarajia kwamba atapata nafuu bila upasuaji mwingine.
Majina.
Oh, kwa majina naitwa Dr. Mpoe Taraya, daktari wa mama ama obstetrician gynecologist.
Makwa nĩ Mary Wanjiru wa Njenga, na ũyũ umĩrĩte nĩ mami witũ. Tuikaraga Thubukia ti Mboroa, gĩcagi gĩtagwo Kĩenyere, nĩkuo tumĩte. Kũrĩ mũthenya wa tarĩki 26 ũtukũ mathaa ma thaa 2 mami witũ akĩrĩa supper, cabaci arugĩte, akorirwo nĩ mũndũ akĩambia kũmũhũra hĩ. Ndamwĩtagia mbeca, mami arauga ndetagio mbeca no kũhũrwo ahũragwo. Akĩmũhũra akĩmũthinĩkania. Rĩu ona mahinda marĩa ekaga maũndũ marĩa ekaga rĩ, mami ndamenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ. Rĩrĩa acokire mũthuri ũcio akĩmweherera rĩ, mami oire thimũ yake ya mũndũ ũcio, tondũ nĩamĩtigire kũu nĩyagũire, itoĩ kana nĩ kũgũa kana nĩ kũiga aigĩte thĩ. Yagwa, mami akĩmĩoya, agĩtiga ahinga kariko na agĩthiĩ na thimũ nyũmba nene na akĩhinga na akĩhinga kinya na itĩ, nĩ tondũ nĩ kwarĩ njambaci kũmũbamĩra. Rĩu mũndũ ũcio rĩrĩa okire kũu nyũmba nene agĩkora nĩ kũhinge na thĩiniĩ, ahinge na nja na gacuhĩ. My brother agĩũka rũcinĩ nĩethete mami maruge cai. Akĩmwĩta akĩmwĩra nĩkĩ gũkũhingĩtwo na nja? Akĩmwĩra nĩ ndĩrahũrirwo hwaĩ, na akĩmũhingũrĩra. Ona ũguo rĩ, maitũ ndaikarire hau no gũthiĩ athire agĩta mũtumia wa mũrũ wa maitũ. Nao makĩnjĩta, tũgĩta mwarĩ wa maitũ ũngĩ wĩ hau jirani, twĩ hau tũhikĩte gũkuhĩ. Tũkĩona ĩhĩ, tũkĩona mũtikae kũrutia nguo icio kana kĩ, nĩ police case. Tũkĩgĩra borithi. Borithi moka marahũra mbica kũu, na maroya thimũ ĩyo, na maratũkua, maratũrehe kinya gũkũ Moro. Na maratigire gũkũ tũhundĩmĩirwo tũtigĩtie twĩ x-ray-inĩ, ona thaa nĩ ciathira marainũka. Ona hau niho tũkinyĩte nake, na mũno no twende haki ya mami witũ yonekane. Ĩĩ.
Hihi nĩ ngero irĩkũ hihi maitũ akoretwo agĩtũngio?
Nĩ kũhũrwo hĩ gũkũ makai aimbĩte mũno, na gũtonyio ciara kanua nĩgetha ndakauge mbu, na agĩkwo maũndũ ma moru. Ĩĩ. Ĩĩ.
Hihi ena ta mĩaka igana ũguo?
Ena mĩaka 80 na igũrũ, itarĩ igũrũ ndiũĩ nĩ igana, no nĩ akinyĩtie 80. Ĩĩ.
Hihi ena ciana cigana ũguo na gĩko gĩkĩ gĩgũka mahinda Mũrakĩona atĩa?
Tũrakĩona gĩko kĩũru mũno, ona korwo no mũndũ ũngĩ, ona inyuĩ mothe mwĩ gũkũ, onawe no ũngĩigua ruo. Ĩĩ, ona cũcũ wanyu ona kana mami wanyu. Ũyũ nĩ ũndũ wĩna ruo. Ĩĩ.
Na nĩ hĩndĩ ya thigũkũ.
Nĩ hĩndĩ ya thigũkũ. Rĩu ona twaigua tũkauga atĩ twakĩrĩa thigũkũ na mũtino. Ĩĩ. Ĩĩ.
Ũguo kĩhoto nĩkĩo mũngĩenda.
Kĩhoto nĩkĩo twenda kĩonekane kĩa mami witũ. Ĩĩ.
Hihi kũrĩ andũ ethĩ ta aya, tondũ gĩko kĩu gĩgĩtabanĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ rĩ, hihi rĩ ũngĩmarĩria?
Ingĩmera atĩrĩrĩ, memenyere tondũ rĩrĩa mũndũ athiĩ kũhutia mũtumia ta ũyũ rĩ, kana we ũreka ũndũ wothe ũkĩmenyaga nĩ mũũru rĩ, nĩ kĩrumi ũragĩra. Ĩĩ, na ndũrĩ na macia na mũtũrĩre mwega. Ĩĩ, kana nĩ ũkwaga kuonwo rĩ, ĩ kana nĩ kwaga mũndũ rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũgũtũra mũtũrĩre mwega. Tondũ thakame ya cũcũ ũyũ ĩyo ĩraitĩka nĩ ũkũrio. Ĩĩ.
Thengiũ mũno cũcũ.